Tuiheshimu leo yetu. Yaani ikishaitwa leo, kama bado unapumua, usitoe concentration kubwa sana kwa mambo ya jana, wala kesho isikuchanganye sana. Dili na leo. Leo. Ndio maana mtaalamu mmoja anaitwa Yoyo Ma. Yoyo Ma ni mtaalamu kabisa, yuko humu ndani kwenye hichi kitabu kilichoandikwa How to Lead. Hichi kitabu kinauza shilingi 60,000 hichi. Ukimwambia mtu 60,000 anunue, kinaweza asinunue, lakini kinauza shilingi 60,000. Na unaweza ukakitafuta nchi nzima ukakikosa. Kuna mtu anaitwa Yoyo Ma. Yeye alisema kama hujui leo umefanya nini kesho, kwa nini unafanya? Yaani kwamba kesho ikifika, alafu unaambiwa jana ulifanya mambo gani matatu, hukumbuki. Kwa nini ulifanya? Au tukianza umeitwa pale na mwenyekiti wa jumuiya, mwenyekiti wetu hapa wa parokia, anakuuliza leo ni Jumaa ngapi? Ni Jumaa 5 au Alhamisi? Alhamisi. Jana ulifanya mambo gani matatu? Kuna mtu hapa hata moja hakumbuki la jana. Sasa kama hukumbuki jambo ulilofanya jana, leo, au kama kesho ikifika hujui leo ulifanya nini, ulikuja semina hukumbuki, ukumbuke nini? Kwa nini hicho kitu unakifanya? If you can't remember what did you do yesterday, what is the purpose of doing it? Kwa hiyo tuheshimu leo yetu. Katika hayo maono ya leo nikagundua kwamba nikiuza kitu leo ni kazi niliyofanya jana. Yaani kumbe nikipromote leo najiweka kwenye position nzuri sana ya kuuza wiki ijayo. Nisipofanya promotion yoyote leo, na kuna watu humu ndani, na ndio yani ni tatizo kubwa la sisi of course nchi zinazoendelea. Mtu anataka akipromote leo auze, akipromote wiki moja ikipita hajauza, anasema hii biashara haitoki, anatafuta nyingine. Alafu Mungu alipokuwa ajabu, anapigiwa simu na ile kazi aliyoacha ile, anawaambia mimi huko nilishaacha huko. Ni kwa sababu business plan yako ilikuwa sio long term, kwa hiyo una hamu. Kwa hiyo leo ina nguvu sana. Na nimetafsiri pia the power of today. Kuna kitabu pale nitakatoa kwa shilingi 3000 tu leo badala ya 5000. 3000 tu. Kameandikwa the power of today. Yaani leo ina nguvu sana. Kwa sababu hii today ya today T transformation. Ile today T transformation unatakiwa inaweza kukubadilisha kabisa leo ukawa story tofauti. Na kuna jambo unaweza kulifanya leo likawa limekukost tomorrow, lakini O organization, orchestrate, kuplan. Unaona hiyo? D desire. Hizo nyingine nimeandika kule.